Na yeye mwenyewe kazi wa Kiislamu katika nchi yetu hii ya Burundi kupitia taasisi ya COMIBU. Lakini leo hapa ataripoti kama mwakilishi katika mahadi na mwanzilishi wa jambo hili. Nimekusikiliza wakati tunazungumza kwamba mahadi imeanza mwaka 1989 ndo ya mwanzo na imeanzia chimbuko pale Markaz, na ukitazama ni kama takriban miaka 30 kama na sita ambao tayari mkiwa mnatoa, na hii ni promosio ya tano ambao ni wanafunzi wanaenda
Mahadi ya mwanzo kwetu. Hapana, hii ya tano kwenye hii mahadi yetu.
ni ya tano kwenye hii mahadi yetu, hasa hususan pale Buterere. Mimi ningetamani kufahamu kwanza kwako, nimeona idara mbalimbali zimetoa ofa ya wanafunzi hawa kwenda kusomea labda kuongeza elimu na pasipoti hizi zitatafutiwa. Ni wazi kwamba mmeufungua mlango kwa wanafunzi ambao wanamaliza mahadi watakuwa wanaendelea kumalizia katika nchi mbalimbali.
Naam, bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Kama ulivyoeleza, mahad za kidini Burundi za mustawa thanawia au cycle superieur Burundi zimeanza mwaka 1989 pale Markaz ndipo walipoanza mahad, na sisi ndio tulikuwa wanafunzi wa mwanzo pale. Alhamdulillah, iliendelea mpaka ilipofikia wakati miaka 1990 hivyo ikafungwa, 99 hivyo au 2006 au na 7 ikawa imefungwa mahad. Lakini baada ya kufungwa mahad tukapata uchungu sisi kama vijana ambao tulipata hiyo bahati ya kusoma elimu ya dini Burundi na tukapita kwenye mahadi ile, ikawa sababu ya sisi kuendelea kusoma Uarabuni. Tulianza kukaa na kuulizana namna tunaweza kuanzisha kituo kingine ambacho kitawapokea vijana wa Kiislamu wakasoma elimu ya dini mpaka kwenye mustawa huyo wa cycle superieur. Ndipo ikaja fikra ya kuanzisha mahadi hii. Alhamdulillah, ikawa imeanza mahadi yetu na ikaanza rasmi mwaka 2017 ndipo ilianza rasmi na kuanza kuwafundisha watoto pale. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia mpaka sasa hivi leo hii ni awamu ya tano, vijana wanamaliza masomo pale. Kuhusiana na ofa ya wao kusoma kuendelea chuo kikuu, tulikuwa na jaribu kuomba huku na kule, lakini Mwenyezi Mungu amejalia. Kuna wale ambao wamemaliza wamekwenda kusoma Arabuni, alhamdulillah, na mpaka sasa wanaomba wanakwenda, lakini wale ambao watataka pia kuendeleza masomo wa karibuni kwenye nchi jirani Uganda, pia kuna chuo kikuu cha Kiislamu na pia katika nchi ya Kenya. Milango iko wazi kwa sababu tuliongea na wahusika kwenye vyuo hivyo kutokana na nafasi ya Burundi na hali ya Burundi kwa sababu ya kiuwezo na uchumi, ingawa kwamba kwenye vyuo vikuu hivyo watu wanalipa, lakini kwa sisi watu wa Burundi kuna uwezekana pakawa mtazamo mwingine, wakapata fursa ya kuendeleza masomo yao basi nayo malipo.
Kuna wale ambao wanatamani Sheikh Ali wakaendeleze kama ulivyosema, lakini njia wanakosa wakupate vipi au watatumia mifumo gani? Kwa sababu wako ambao wamemaliza wako nyumbani wanatamani, wana ndoto ya kuja kukomboa elimu Burundi.
Ndio
Nini njia ambazo wanaweza wakazipitia?
njia ni kuandika kama ilivyo. Wale ambao watakuwa wanahitaji kuendeleza wataona idara ya masomo itafanya listi na kuandika na kuagizia hizo university, ikiwa ni hiyo ya Uganda, Kulia Dawa Islamia, na hiyo ya Kenya. Baadaye idadi ambayo tutakayekuwa tumepewa, Mwenyezi Mungu akijalia, wafanye sababu na maandalizi ya kwenda.
Kwa hiyo wanapoandika moja kwa moja wanaleta pale kwenye mahadi kama idara.
Ndio idara ndio itasimamia namna ya hayo maandishi na kuagiza huko, ili tuone mambo yatakwenda vipi. Kwa sababu haya ni mambo yalikuwa mwaka jana tulizungumza nao na tukapata hiyo ofa mwaka jana, lakini ubovu wa bahati hatukupata mwanafunzi ambaye alijisajili. Tulitoa ofa wanafunzi wasajili, lakini hatukupata mwanafunzi hata mmoja. Kwa hivyo tutaendelea kuomba hivyo, wale ambao watakuwa wana nafasi hiyo na kutaka kuendeleza masomo Kenya au Uganda watasajili. Tujaribu kuomba kwa mara nyingine tena tuone hali kama itakuwa nyepesi kama ilivyokuwa mwaka jana.
Kwa kulimalizia hili Sheikh Ali, ni kwamba ndoto yenu katika kile ambacho mlichokikusudia kukikamilisha kwa upande wa mahadi kimekamilika katika asilimia kubwa au tayari tunaenda vizuri?
Alhamdulillah, kukamilika ni kwamba bado, lakini tunasema tunapiga hatua kwa sababu Mpaka sasa Mahadi haijawa yenye kujitegemea mpaka pale tutapokuwa tunaona imeanza kujitegemea. Nimekuambieni kwamba tuna mradi wa Mahadi wa kutafuta wakfu ya Mahadi. Kuna mmoja katika wafadhili alipokuja Burundi mwaka 2021 alifurahi kwa kuona hatua tulizokuwa nazo, akatuzawadia kitita cha pesa dola 10,000 wakati 2021 kuingia 2022. Pesa hizo alikuwa amesema zitatusaidia katika huduma za kuwalipa walimu na kitu kidogo kidogo, lakini kwa sababu alhamdulillah kuna mfadhili ambaye huwa anatoa ile sabuni ya walimu, sisi tukasema hizi pesa tumezipata, tusizitumie kwa njia yoyote mbaya, tutafute kitu ambacho kitakuwa ni ukumbusho wa Mahad. Allah akaturahisishia kutupa fahamu tulipopata habari kwamba kuna uwanja unauzikana pale Mtakura nyuma ya msikiti, ulikuwa unauzikana milioni 75. Kwa wakati huyo pesa zetu zilivunja milioni 70, tukapata milioni 70. Lakini alhamdulillah Mwenyezi Mungu akajalia tukachanga hizo tano zilizobaki tukaeneza milioni 75, tukanunua ule uwanja kwa jina kwamba uwe ni wakfu ya Mahad. Mpaka sasa ule uwanja upo, tumeandaa namna ya kujenga majengo ambayo yatakuwa ni nyumba, labda inaweza ikawa inakodiwa au ikafanya kazi, mazao yawe yanakuja kusaidia Mahad, kwa sababu iko siku wafadhili wanaweza huyu ambaye anasaidia labda kuchangia sabuni ya walimu anaweza kusimama au akatoka dunia. Mwenyezi Mungu amzidishie kila la kheri, papatikane kile ambacho kitafanya Mahad kujiendeleza. Kwa hivyo tutahakikisha kwamba tumefikia malengo pale tutakuwa tumethibitisha kwamba Mahad imekuwa na kitega uchumi kinaweza kuchangia kutoa sabuni ya walimu hata pindi tutapokuwa sisi hatupo. Hilo ndio itakuwa ni hatua nzuri na ya kupendeza inshallah. Kumbe tunaomba hata wale ambao wanatusikia kama wafadhili, ndugu zetu Waislamu wako ndani ya nje ya nchi au nje, kusapoti mradi huu, kwa sababu ni mradi ambao utakuja kujenga na kuimarisha elimu ya dini Burundi, na hivyo kuifanya familia ya Mahad ambao ni sisi na wale ambao wataisoma Mahad na wale wazazi wanaosomesha Mahad kuzidi kuimarika na kuendelea inshallah.
Sisi tunashukuru sana Sheikh wangu kwa juhudi ambazo unaziendelea kuzifanya katika nchi yetu ya Burundi. Mungu akutimizie katika malengo yenu.
Allahumma amin. Allahumma.
Vyenu ipo vyema kuitumikia dini.
Al Huda, mwongozo wa jamii.